Hello, hello, my good people. How are you? Mko aje? Mi niko poa, niko salama. Na tafadhali kama huja subscribe, subscribe for me. Keep on supporting me. Ni subscribe tu. It won't cost you. Ni kufinya tu hapo subscription, you just subscribe. Anyway, me I'm here, I'm very happy. Na I thank God the way things are going. And I thank God the way Senior Dave ameamka. Ameamka kutoka usingizi wenye amekuwa akilala. Nilikuwa nishawaambia na acha niwaambie kuwa if Senior Dave alikuwa anafanya vitu vile ameanza kufanya saa hii, I'm telling you tungekuwa tumemove na tumeenda mbali sana. Unaona saa hii at least he is making steps very fast. Anaona kitu ina happen na anafanya moves very fast. Ingekuwa hata ni kitambo, hata yeye angekuja afike hapo kwa studio aingie mix hiyo ya kina Elvis, yeye pia afanywe vile anafanywa, na tungekuwa saa hii tumeanza kulia, tuanze kusema oh. But unaona the way anakuwa brave, the way amepata nguvu za Mungu and the way ana approach hawa wachawi without fearing them. And that's the same same way I expected Elvis afanye hivyo. Lakini mkaona pia Elvis yeye akaamua tu kupigana na mchawi, anapigana na Champe, amemshika vita kabisa ati anataka kumuua aje. Na unajua mchawi ako na nguvu zake na anaweza kufanya kitu chochote kile. Mchawi hawezi cheka na yeye, hawezi cheka na wewe na hawezi kuonea hata huruma. Sasa unaona Elvis badala hata aombe, badala hata wapige magoti chini waombe, waambie Mungu tusaidie, ona mahali tumejikuta. Yeye anajiamini na anaona kuwa anaweza hata akampiga. Yeye anaona huyu Champe, anaona kama ni yule Champe wa kawaida. Yeye anamuona tu ni kama ni yule Champe wa kitambo mwenye alikuwa anamuita Kabro. Yeye anaona ni kama ni Kabro, anaona. Haoni hizi vitu zote zenye Champe amekuwa akifanya. Yeye haoni kuwa Champe ni mchawi na ni yule mchawi, mchawi mkubwa, mchawi mwenye uchawi. Yeye anasema tu, anajiamulia, anaanza vita za mikono na anapigana na mchawi. Mi sikuwa na expect that one from Elvis. I was expecting Elvis hata aombe kabisa, maana yeye ni mtume. Aombe hata hao wachawi wote watoke mbio na waende. Lakini sasa yeye ndiye hajafikiria hivyo. Now you see, Senior Dave ametumia akili vizuri. Senior Dave ameokoa Elvis. Maana Elvis alikuwa hata ashakuwa kidnapped. Mnaona vile amekaa, vile wanaongea vizuri, na mnaona Tycoon yeye ni kama hata alikuwa ajielewi jielewi, yeye hata hakuwa sijui alikuwa amefanywa nini. Lakini ukiona Elvis hata ni kama walikuwa wanataka hata kumweka na yeye pia akuwe na hiyo uchawi. Ni kama walikuwa wanataka kummix na uchawi, yeye pia akuwe mchawi kama Champe. Na all this ni yeye. The cause ni yeye, anaanza kupigana na mchawi. Mchawi si mtu wa kuchekea. Mchawi si mtu wa kufanya mchezo na yeye. Mchawi anaweza kufanya chochote kile. But anyway, we thank God. Maana kama si Senior Dave, saa hii hata tungeona Elvis mwenyewe akiwa mchawi kwa studio. Saa hii tungekuwa tunashuhudia mambo ya ajabu. Saa hii tungekuwa tunashuhudia vituko. Sijui hata tungeanza kueleza aje. Maana Tungeanza kuona Elvis mwenyewe kama mchawi na yeye aende vile Champe alienda akaingia kwa wachawi naye akakaa mchawi kabisa. But let's thank God. Hata kama Yesu alimwambia piga simu, piga simu, finally akapiga simu. Na Senior Dave anamuuliza kuna shida? Hakuna shida. But we thank God. Senior Dave alikuja na akakuja na ujasiri na akakuja akiwa amejihami na Mungu. And that's here we see that amedeal na hao wachawi, and that's the move we want to make. Even Bravo, kill that man. Maliza. Tukiona tumemalizana na Bravo, tumalizane na Champe. Au wengine itakuwa ni rahisi. Maana kwanza huyu Bravo ndio threat kabisa. Huyu Bravo ndiye hata amefanya hata Senior Dave mwenyewe ameshindwa hata anaanzia wapi kuchanga anamalizia wapi. Maana mkikumbuka kutoka hata behind, Bravo amekuwa ni tishio sana. Bravo amekuwa ni tishio sana kwanza ikifika time ya kuchanga. Ikifika tu ati ni pesa inachangwa, Bravo is there for that money. Na alisema tu pesa yeyote ile yenye mafans wanatoa kwa studio ya Senior Dave, hiyo pesa ni yangu. A good example, mliona ile pesa ilichangwa ya Ramu. Ali make sure, aliona tu pesa imechangwa akajua ni ngapi, na ali make sure amekujia hiyo pesa yote na akabeba akaenda naye. So kama kuna mtu mwenye hata tungestahili kuona ameuliwa, amekufa na tufurahie, ni Bravo. Bravo yeye hata akiuliwa, hata akifanywa nini, we are supposed to be very happy. Maana huyu ni threat. Tunaweza hata jituma tukachanga pesa ikatosha ya kwenda Zanzibar na akaikujia na akabeba yote. Na hakuna chenye tutafanya. Maana amezoea na alisema, akasema kuwa hiyo pesa ni yake na ataikujia. So when we see Senior Dave doing things in the right way, acha sisi tumpe support. Na our support ni prayers. Maana hatuwezi inuka hapa tukaenda huko kwao, tukaenda kupigana na Bravo na hatujui hata huko kwao ni wapi. Hatuwezi inuka all the way from where we are tuende kumsaidia physically. Kumsaidia tutamsaidia ni kumsaidia kwa maombi. Tumuombee Mungu ampe nguvu, Mungu ampe ujasiri aweze kupigana na huyo Bravo na hao wachawi wote, amalizane nao, so that hata safari ya kwenda Zanzibar itakuwa rahisi na itakuwa nyepesi. But me what I know, if we do away with Bravo, mambo mingi itatulia, maana Bravo yeye ndo ako na shida. Yeye ndo hata anatafuta wachawi mahali wachawi wametulia, yeye ndo anaenda kuwaambia I need this, I need this. So the main person who is threatening Senior Dave is Bravo. And when Bravo is done, everything will be okay. Anyway, my good people, subscribe for me kama hujafanya hivyo na uweke like kwa hii video, and if you have any view unaweza andika hapo kwa comment section. Tuendelee kusaidiana na tuendelee kuwa pamoja ili tuweze kuona vile hii safari ya Zanzibar itakuwa successful na vile mission za Senior Dave zitakuwa successful.